Vizuri. Timu ya kwanza ardhi ya Tanzania kwenda CAF Champions League mwaka 2025-26 msimu huo ni Yanga Sports Club. Hiyo maana yake mwisave kabisa. Lakini vile vile lazima mfahamu baada ya Yanga kuingia katika group stage, maana yake wanaenda kwa ubora, anashika nafasi ya 7 kwa ubora, na ligi ya Tanzania tumepeleka nafasi ya 4 kwa ubora. Piga makofi kwa Yanga.
Piga makofi baba. Oya, pigeni makofi.
Lakini vile vile jambo la kipekee, hata kama Azam na Singida pamoja na Simba asipofanya vizuri mwakani, kwa sababu Yanga ameingia group stage, tutabeba timu 4 tena mwakani. Huo maana yake ni mchango wa Yanga. Piga makofi kwa Yanga.
Piga makofi baba.
Sasa huo ubora ni ubora wa klabu hii ambao umeweka. Na ubora wa klabu hii tumesema tumeweka Yanga, tumezungumza tena, Yanga ni kama muasisi wa CAF Champions League. Sisi tumeanzisha haya mashindano ya CAF Champions League. Ingekosekana baba wa taifa akosekane katika sherehe ya uhuru, maana yake tafsiri yake, maana yake kuna CAF Champions League wangetuliza national. Wewe ambao muasisi wa CAF Champions League mbona upo? Wenzetu Wydad Casablanca, wenzetu Wydad hawapo, wenzetu ASEC wamepotea, wenzetu Mining Rangers ya Afrika Kusini wamepotea. Hao wote tulikuwa tumeanzisha CAF Champions League mwaka 98 katika group stage. Leo tumebaki wawili. Haiwezekani tukabeba tu wawili kama nembo ya CAF Champions League. Lakini cha kipekee, na hii ni heshima kubwa zaidi katika nchi hii, lazima tumshukuru GSM kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Piga makofi kwa GSM. Lakini vile vile ni lazima heshima na credit kwa rais wa klabu ya Yanga kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Leo mmeona Engineer Said, mwenyekiti wa vilabu vyote, mjumbe wa kamati ya utendaji wa mashindano ya FIFA. Piga makofi. Wananchi hamjaenjoy, mmeenjoy. Hilo ndo pira inaitwa pira la FIFA. Yaani haiwezekani klabu ya FIFA inakosea mashindano ya CAF Champions League. Umeelewa sio? Hiyo jambo la msingi kuliko, lakini kwa kipekee lazima tuambie sisi tunahitaji vile vile kuongeza juhudi baada ya mfadhili wetu kuleta fedha hapa, mashabiki kuingia uwanjani. Lakini sisi wanachama inapaswa tulipe ada zetu za wanachama na tuwe na kadi za